Ni kweli kwa sababu imeonekana pia kuna changamoto kwenye msimu huu, viungo ndo wanaonekana wamedominate sana kwenye eneo la namba za ufungaji. Stephane Aziz Ki, Feitoto ni aina ya wachezaji ambao pia wamefunga magoli mengi msimu huu, lakini sio tu kufunga, wao pia wamehusika kwenye kutengeneza. Na ndio maana ukiangalia wachezaji ambao wana wastani mzuri pia wa chances creation, ni lazima utamtaja Azizi, yupo Umo Fei, yupo. Na hii sio changamoto tu ya Tanzania, nchi nyingi za Kiafrika na hata duniani pia kumekuwa na hiyo changamoto. Hatuoni wafungaji ambao walikuwa kwenye zama zilizopita. Kwa sababu zamani ukizungumzia huko kina mtu kama Mohamed Machinga, mtu kama John Bocco, kina Meddie Kagere, mtu kama Ambani,
Lakini pia hata pale Hispania anayeongoza yuko kwenye mbio za kutaka kuwania kiatu ni Jude Bellingham ambaye ni kiungo
ni Jude Bellingham. Kwa hiyo unaona ni kwa sababu mapinduzi makubwa ambao yamefanyika kwenye mpira wa kisasa, nafikiri kwa kiasi kikubwa yameondoa vitu vingi ambavyo tulikuwa tunaviona kwenye traditional football.
ya kimfumo.
Kwa mfano, zamani ilikuwa inajulikana anayepaswa kuhusika na kufunga kama kazi yake mama alikuwa ni mshambuliaji ambaye ni lazima awe namba 9, ambaye mara nyingi alikuwa anasimama kwenye sanduku la mpinzani, na kazi yake kubwa ilikuwa ni kumalizia ufanisi wa mipira ya pembeni na pia ufanisi wa mipira ambayo inayotoka katikati mwa uwanja. Lakini mabadiliko makubwa yaliyofanyika kwenye mpira wa kisasa, kwenye modern football, yani ile gap iliyopo kati ya traditional football na modern football limetengeneza hilo gap vitu vingi sana, na ndio maana sasa hivi washambuliaji wamegeuka, wamekuwa viungo, kwamba kazi ya mshambuliaji sasa hivi sio tu kufunga, ni kazi yake mama nyingine ni kuona namna gani ambavyo anaweza akatengeneza nafasi kwa wachezaji wengine.